Horoboshandoriko. Muda ni mzuri sasa. Haleluya. Huenda ulikwama mahala, huenda kuna mahala ulikwama. Usijilaumu, wala sio wakati wa kuhuzunika wala kushuka moyo. Muda upo, muda wa uwekezaji upo. Mwambie ndugu yako muda bado upo. Mwambie wakati upo. Mwambie wakati upo, hujachelewa. Unaweza ukawekeza, unaweza ukawekeza ukawa mtu wa ajabu baadaye. Unaweza ukawekeza ukawa mtu wa kufaa sana baadaye. Utafaa kwa kanisa, utafaa kwa familia, utafaa kwa jamii, taifa utalifaa, utafaa kwenye mataifa. Sema muda upo. Wangapi walichelewa? Wangapi walichelewa? Walichelewa kuwekeza na mambo yao, walichelewa kuwekeza kwenye uchumi, walilala sana, walikuwa wavivu, walikuwa wajui namna ya kutumia muda vizuri. Wangapi walichelewa? Hawakujua vema namna iwapasayo kuenenda. Kama upo wewe unasema nilichelewa, hata hivi nilivyo ni matokeo ya kuchelewa kwangu. Hivi nilivyo ni matokeo ya kuchelewa kwangu. Baba yupo hapa, atatamka neno. Neno limewekezwa. Hii kazi unapoiona ni uwekezaji. Nguvu unazoziona ni uwekezaji. Kuliwekezwa vitu vizuri. Nataka nikuhakikishie we dada ambaye hujaolewa, simama kwa miguu yako sasa. Baba atamke neno. Simama kwa miguu yako haraka. Haraka, simama kwa miguu yako. Kuna vitu havikuwekwa vizuri. Kuna vitu havikuwekezwa vizuri. Aloboshekia lendorobokoribisi. Huu ni mwaka wa Bwana. Harusi yako inakuja. Tazama sherehe yako inakuja. Tazama furaha yako inarejeshwa. Wewe ambaye ukuolewa, wewe ambaye unasema nataka, sasa wakati umefika. Kuna mambo ya kukaa vizuri. Nataka Mungu anianzishie upya. Nakwambia utaonekana. Nakwambia utaonekana. Natangaza utaonekana. Nasema tena utaonekana. Kwa jina la Yesu. Utaonekana. Utaonekana tu. Hata ikiwa giza utaonekana. Hata dunia ikatae, wewe utaonekana. Nyakati na majira kama haya tutaona unatembea na shela lako jeupe, mwendo wa malingo, umeshinda ujana. Haleluya! Watu wanaimba nyuma yako, wengine wanarusha maua, umeushinda ujana. Haleluya! Yes. Baba, nasikia utamke neno, tamka neno. Naomba mpite mbele hapa. Naomba mpite mbele hapa. Naomba pita mbele.
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Kuna neno nashuhudiwa, Pastor Taramka litafanya kazi.
Ulisema naposhindwa, Yesu nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali, usiende mbali, usiniache, usiniache peke Mungu wangu, Mungu wangu, uniongoze.
Tuimbe wote pamoja, tusimame wote. Tusimame wote. Tuimbe pamoja, tusimame wote. Tusimame wote, simama wote. Tuimbe pamoja, tuimbe pamoja.
Hivi leo nakuita, Nisikie, nisikie, usiende mbali, usiende mbali nami, usiniache, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Funga macho yako. Mchungaji atasema neno alafu nami nitasema pia.
Rabo sekuri. Bwana Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu ambaye Bwana unawajua watoto wako hao, unawajua mabinti hawa, e Bwana, na umelifunua neno hili mahali hapa Jehova. Wako mbele zako sasa, wako mbele ya rehema zako na neema yako Bwana Yesu. Wewe umesema katika neno lako ya kwamba wakiweka neno lako ndani ya mioyo yao hawatakutenda dhambi, na kama hawatakutenda dhambi wataishia utakatifu, na wakiishia utakatifu Bwana mema yatakuja kwao. Namwe Bwana, liko jambo wana haja nalo, ni watoto wako, ni watoto wako Jehova, wana haja na jambo moja. Limewaleta jambo moja mbele ya kiti chako cha rehema. Wanahitaji kupata nyumba zao, wanahitaji kupata wenzao. Ni wao uliosema, Adamu, si vema kuwa peke yako, nitakufanyia msaidizi, nitakufanyia mtu wa kufanana naye. E Bwana, hawa wanatafuta mtu wa kufanana nao, wanatafuta e Bwana vichwa katika familia, wanatafuta vichwa e Bwana katika miji yao, wanatafuta vichwa Bwana katika maisha yao, katika jina la Yesu. Wafungulie sasa milango ya kupata wenzi wao, wafungulie milango Bwana, e Bwana, ya kuonekana, wakaonekane sasa. Mashariki kafungue na magharibi, kaskazini na kusini, vyote vikafungue, mbingu zikacheke mbele yao sasa. Maana umesema tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Wamekubali mbele zako Bwana kuja, na wamekubali Bwana kutii neno lako na kuanza kutengeneza tabia njema. Wajipambe kwa mavazi ya rohoni, tabia za rohoni, ndio ule utu ambao Bwana umesema katika neno lako kwamba unautazama, ndiposa Bwana watakwenda kuonekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokeeni kibali sasa, pokeeni sasa kubarika, pokeeni sasa wenzi wenu kwa jina la Yesu. Walio waaminifu, wenye kumcha Bwana, wale ambao watashikamana na nyinyi katika shida na raha, tabu zenu kuanzia leo tunazivuta kwa jina la Yesu. Hakuna dhiki wala udhia tena, kwa maana Bwana amelikubali neno lake na amewakubali kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Bado mpo, endelea kuimba, endelea imba polepole. Hebu vijana pia waje.
Oh,
Kijana ambaye hajaoa aje.
ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Vijana, vijana wote. Naomba mchungaji Magehema njoo. Mama mchungaji Magehema njoo. Mama mchungaji Magehema na mchungaji Magehema, hebu uje hapa mbele. Vijana wote ambao hujaoa.
Ulisema naposhindwa nikuite,
Mchungaji pita huku, uje huku juu.
hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Mchungaji, mama mchungaji njoo hapa. Nataka useme neno kwa vijana.
Ulisema.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Roho Mtakatifu kwa sababu ni wakati umewadia ambao Mfalme, wewe ni Mungu ambaye unakwenda kuhusika na mahitaji ya watoto wako. Umesema, njoni kwangu ninyi nyote mliolemewa na kusumbuka, nami nitawapumzisha. Roho Mtakatifu, umesema kila ambaye upokea. Tena umesema si vema mtu huyo awe peke yake, bali nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Baba, angalia uhitaji wa kila binti huyu ambaye Mungu amesimama mbele zako. Angalia uhitaji wa kijana huyu ambaye amesimama mbele zako. Bwana, kila mmoja unamjua mme wake aliko. Wewe unasema mme mwema hutoka kwa Bwana, mke mwema hutoka kwa Bwana. Baba waweza, kwa jina lako Yesu Kristo, kila mmoja kwa jinsi yake mpe wa kufanana naye. Umetufundisha mengi Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu Mungu mwenye nguvu, upo wakati ambao watoto wako watasimama kushuhudia juu ya kile chema ambacho Mungu kimetoka kwako, maana ni watu ambao wamejitoa kwako. Asante kwa sababu yote yanakwenda kutimia katika maisha yao kwa utukufu wa jina lako, na kwamba hakuna ndoa yoyote ambayo itafungwa kwa ajili ya machozi ya binti huyu wala kwa ajili ya majuto ya binti huyu, lakini kila mmoja atakutukuza kwa ajili ya lile ambayo unakwenda kumpa sasa na kuhitaji kwake kwa utukufu wa jina lako. Wote tuseme amen.
Ya, bado endelea kuinamisha kichwa. Mchungaji pia aseme kitu. Mchungaji atasema kitu, mimi nitahitimisha.
Asante Roho Mtakatifu ambaye umeweza kuleta neno kwa wakati. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu hakika vijana hawa wote unawapenda sana. Vijana hawa wote unawajali sana. Unajali maisha yao. Unajali mahitaji yao. Bwana mwema, tuko mbele hapa, wako mbele za madhabahu yako. Kila mmoja ukimsoma wazo lake ndani ya moyo wake, kile anachokihitaji. Kwa kuwa wewe ni Mungu unayejali, kwa kuwa wewe ni Mungu unayehurumia. Lakini sio tu unajali na kuhurumia, ni Mungu ambaye unao uwezo wote. Wewe ni Mungu ambaye unao uwezo wa kuleta majawabu yote katika mazingira yoyote. Bwana, nakusihi ufanye majawabu kwa ajili ya vijana hawa ili wapate kuweza kupata wenza, kwa sababu hata maisha ya wokovu ni magumu kama kijana hana mwenza. Yesu Kristo ulikwishawahi kusema pale ambapo Petro alipojua ugumu wa mambo ya kuoa na kuolewa, akasema kama mambo yakiwa hivi haifai kuoa au kuolewa. Bwana ukasema hilo haliwezekani isipokuwa kwa wale ambao ni matowashi. Hawa si matowashi. Kwa hiyo hawawezekani kuishi bila mume, hawawezekani kuishi bila mume, bila mke. Bwana, tunakusihi mwenye uweza wote, fungua njia, fungua mlango pale ambapo kumekuwa kuna kizuizi. Ni kipi Bwana? Uwezo. Bwana, leta uwezo. Kipi ambacho kimekuwa ni kizuizi? Bwana, ondoa vizuizi hivyo. Umewadia wakati wa kijana kuwa na mwenza, binti kuwa na mwenza. Tunakuomba wewe ambaye umesema kama mtumishi wako aliyetangulia kusema kwamba mume mwema anatoka kwa Bwana, mke mwema anatoka kwa Bwana. Kila aliyoko hapa unafahamu mwenza wake. Tunaomba umlete sasa. Tunaomba umfunue sasa, ili mwaka huu uwe ni mwaka wa tofauti. Katika kanisa hili tushuhudie ndoa zikifungwa, kwa sababu Mungu umeingilia kati. Tunaomba uingilie kati. Ukiingilia wewe kati, mambo yatakwenda. Ukiingilia wewe kati, itawezekana. Tunaomba iwezekane. Mwaka huu uwe ni mwaka wa furaha. Mwaka huu uwe ni mwaka wa shangwe. Mwaka huu uwe ni mwaka wa vigelegele. Mungu wetu ambaye umesema wewe mwenyewe, walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina lako, upo katikati yetu. Mungu ambaye upo katikati yetu, usiondoke katikati yetu bila kuleta majawabu ya haya ambayo tumekuomba. Mungu, kwa
Kwa kuwa unatupenda, kwa kuwa unawapenda hawa vijana, hakika tunaamini kabisa umesikia maombi haya, na mwaka huu tutashuhudia shangwe na nderemo katika kanisa hili zikitokea tena na tena na tena. Yale maswali ambayo yalikuwa ni magumu katika vijana umeyaondoa. Maswali magumu kwa mabinti itakuwaje umeyaondoa. Hivyo Bwana, tunaleta shukrani kwako, tukikuhimidi kwa ukuu wako na uwezo wako na kwa matendo yako makubwa ambayo mwaka huu unakwenda kuyafanya. Shetani unakwenda kuaibishwa katika jina la Yesu Kristo. Mipango yako yote inakwenda kuharibiwa, inakwenda kuvurugwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen.
Baba, tunakushukuru kwa neno la ajabu zuri la kuwekeza. Mungu, tumejengwa na hata neno hili amezungumza juu ya vijana wetu. Baba, Mariamu, kila neno lilikuwa likizungumzwa na Yesu alilitia kwenye moyo wake. Limjenga Mariamu akaja kuwa mtumishi mkubwa. Hata kina Luka walipata vitu vya kuandika kutoka kwenye moyo wa Mariamu. Vijana hawa neno lako limewekezwa ndani ya mioyo yao. Imefika wakati Mungu utimilize haya ambayo watumishi wako wameomba juu ya vijana wetu. Palipo na maswali juu ya vijana, fungua milango Bwana kwenye uchumi. Fungua milango Yesu kwenye uchumi wa watoto hawa. Fungua milango Yesu kwenye kila eneo. Bariki hawa vijana, watunze. Unapowaletea wenza wao wanatoka kwako, wasiwe ni maumivu kwao, bali wawe ni baraka, maana baraka zako utajirisha. Hakuna huzuni katikati ya baraka zako. Wabariki watoto walio na kuwatunza. Bariki kanisa lako lote. Bariki mchungaji ambaye amesimama kutulisha sisi mkate ambao umeandaa kwa ajili yetu. Bariki mchungaji Magehema, bariki mke wake Mungu. Bariki wazee wa kanisa, bariki kanisa lote. Tunakushukuru unayetupenda, umetuhudumia, tumeshiba. Jina lako litukuzwe na ulibarikiwe. Pika utukufu mfalme, katika jina la Yesu naomba nakushukuru. Amina. Tumpe Yesu makofi na vigelegele. Shangilia Bwana. Barikiwa mchungaji. Bariki sana. Salimia jirani yako. Vijana salimianeni tu, peane mikono. Mwambie Bwana amesikia kilio chako. Bwana amesikia kilio chako. Haleluya. Haleluya. Msalimie jirani yako. Kwani unakimbia? Yote amemaliza, amemaliza, yote amemaliza pale Kalvari. Hii alimaliza, yote alimaliza pale
Pale Kalvari.
yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Oh, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Alimaliza, yote alimaliza.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Cheze Mungu, cheza kidogo. Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Oh, alimaliza, yote alimaliza. Ushindi tuliupata, tuliupata, ushindi tuliupata pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Alimaliza, oh, yote alimaliza, oh, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Oh, oh, yote alimaliza. Hey! Amani tumeipata we, tumeipata, amani tumeipata pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Maliza, oh, yote oh, majibu tumeyapata, tumeyapata, majibu tumeyapata.
Kwa Bwana hey.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Oh, alimaliza yote, oh, yote alimaliza, alimaliza, oh, yote alimaliza pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Oh, oh, yote alimaliza pale Kalvari.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu awabariki. Tumwache katibu aseme neno. Mbarikiwa sana. Mungu ambariki mchungaji Ezekieli, mtumishi wa Mungu, mchungaji Baraka. Mungu awabariki mchungaji Baraka sana. Mungu akubariki mchungaji. Bwana asifiwe sana. Mungu pia awabariki sana. Nasema Mungu awabariki sana. Nasema Bwana awabariki sana. Nasema Yesu akubariki sana. Nasema Yesu akubariki sana. Nasema Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Haleluya.
Hey. Ay, ay, ay. Vigelegele kwa Yesu. Wapi shangwe, shangwe, shangwe?
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Woyo, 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 woyo.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Bwana pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Mungu wa miungu, Bwana pokea sifa, maana oh, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Bwana pokea sifa, maana unaweza.
Yeah. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Oh, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Bwana pokea sifa, maana unaweza.
Oh, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Unaweza.
Unaweza, oh unaweza, unaweza, hakuna kama wewe.
Unaweza. Oh, unaweza. Baba unaweza.
Unaweza, oh unaweza, unaweza, hakuna kama wewe.
Ah,
Oh unaweza, oh unaweza, unaweza, hakuna kama wewe.
unaweza. Oh, unaweza. Oh, unaweza.
Oh unaweza, oh unaweza, unaweza, hakuna kama wewe.
Unaweza.
Unaweza, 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 hakuna kama wewe. Baba unaweza, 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 unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe unaweza, unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Baba unaweza, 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 unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, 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 unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Wewe unatosha, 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 unatosha Baba, unatosha, hakuna kama wewe. Baba unatosha, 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 unatosha Baba, Hallelujah.
Haleluya. Leo ni siku ya habari njema, ni siku ya uwepo wa Mungu, ni siku ya majibu ya Mungu. Ijumaa nilikuambia na kitu Mungu amekifanya Ijumaa ya mkesha wa juzi. Mwenyekiti ulikuwepo na kwaya mlikuwepo, nikwambia kwamba kuna kitu Mungu amekifanya kwenye mkesha ule wa juzi. Mungu akubariki wewe ambaye ulikuwepo kwenye mkesha, na ubarikiwe sana sana sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Swala hili limekuja ni kwa wakati wake. Hakuna kitu ambacho huwa kinaumiza kanisa au watu wa kanisa kama swala la ndoa kwa vijana. Wewe naliumiza kanisa sana. Lakini imefika wakati sasa Mungu ameenda kuachilia. Mwaka tutakula harusi mpaka basi. Mimi na mchungaji mtatunenepesha, tutakula. Ila msitunyime kuku, msitunyime kuku. Mimi na mchungaji mtatunenepesha, tutakula. Mungu awabariki. Mchungaji aliomba kwaya iimbe, sijui bado ile hitaji lipo au limeisha. Limeisha. Bado lipo. Haraka. Haraka. Jumanne saa 1 vijana wote tuwepo kwa vijana, kuna jambo lenu. Subiri kidogo sasa. Jumanne vijana wote saa 1 tutakuwa hapa. Mama Ugutu atakuwepo, Mama Mesa atakuwepo, tutakuwepo hapa wote saa 1. Sawa? Sawa? Unasemaje? Mtakuja? Njoni. Na mchungaji atakuwepo. Na mchungaji, itakuwa ni siku ya ajabu sana kwetu sisi kama kanisa. Njoni. Bwana asifiwe. Tuliahidi, vijana walileta lalamiko kwenye ofisi. Wakasema tunaombea mabinti, tunaombea mabinti, basi wajione wenyewe, wao waje watuambie. Lakini Mungu amejibu, mumeonwa sasa. Na Ijumaa pia tutawaona pia. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo vijana wote muwepo, na kanisa tutakuwa tumefunga masaa 24 ya Ijumaa hii. Kanisa lote wa mama tutakuwa tuna maombi ya masaa 24, pamoja na kuwa tuna maombi ya wiki. Wiki hii ndio ya mwisho. Wiki inayoanza Jumatatu ndio ya mwisho yale maombi ya Januari. Mungu akubariki uliyekuwa mwaminifu kwenye maombi haya. Tutayahitimisha Ijumaa. Tumekuwa na wakati mzuri, tumeombea vitendo ya kazi, tumeombea mahitaji, tumeendelea kuyaombea mpaka juzi tumeombea, na wiki inayokuja tutahitimisha hayo mahitaji.